Ripoti hii imetoa taswira ya takwimu ya hali ya mazingira nchini, ikiwemo pia changamoto mbalimbali za kimazingira tunazokabiliana nazo kama taifa, na hivyo kusaidia kutoa msukumo mpya wa juhudi za serikali na wadau wengine katika mikakati ya kuhifadhi mazingira, sekta ambayo kwa heshima kubwa tumepewa sisi kuiongoza kwenye kipindi hichi cha serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Serikali ambayo inajipambanua kwa nia yake ya dhati ya kuleta mageuzi makubwa ya kiuchumi na kijamii, lakini pia sambamba na uhifadhi wa mazingira kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wote. Ndugu washiriki, ripoti hii inatoa takwimu za msingi, baseline statistics, ambazo zitawezesha kufuatilia na kutathmini utekelezaji wa mipango mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, ikiwemo Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025, Mpango wa Pili wa Maendeleo wa Taifa wa mwaka 2016-17 hadi mwaka 2020 na 21, Malengo Endelevu ya Maendeleo ya Dunia ya mwaka 2030 kwa maana ya Sustainable Development Goals, na Agenda ya Maendeleo ya Afrika ya mwaka 2063. Ndugu washiriki, kama mnavyofahamu, kuna uhusiano mkubwa kati ya maendeleo ya jamii, kiuchumi na hali ya mazingira katika nchi zote duniani. Uvunaji na utumiaji wa rasilimali za mazingira usioendelevu kwa ajili ya maendeleo ya binadamu ni chanzo kikubwa cha uharibifu wa mazingira duniani. Serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imefanya jitihada kubwa katika kuboresha hali ya mazingira ikiwa kama nguzo mojawapo ya maendeleo endelevu. Kupitia sheria ya usimamizi wa mazingira ya mwaka 2004, na serikali imeweka muundo imara wa kitaasisi unaoshughulikia masuala ya mazingira nchini. Utekelezaji wa sheria hii unaratibiwa na Baraza la Taifa la Hifadhi ya Mazingira, yani NEMC. Mfumo huu wa kisheria na kitaasisi pamoja na utekelezaji wa Sera ya Taifa ya Mazingira ya mwaka 1997 ni msingi imara katika kupanga na kutekeleza programu mbalimbali za uhifadhi wa mazingira pamoja na mabadiliko ya tabia nchi. Aidha, kwa upande wa ushirikiano wa kimataifa, serikali imeridhia na kusaini kutekeleza mikataba mbalimbali ya mazingira kama mikataba inayohusu uingizaji wa taka hatarishi nchini. Ripoti hii ni ya kwanza kutolewa nchini inayofuata mwongozo wa kimataifa na uundaji wa takwimu ya mazingira. Hongereni sana. Matumizi ya mwongozo huu umepelekea kuwa na takwimu za mazingira zenye kukidhi ubora linganifu wa nchi nyingine duniani, hali ambayo imewezesha kufanya utaratibu wa tathmini ya pamoja na mikataba na programu za hifadhi ya mazingira kitaifa na kimataifa. Aidha, ripoti hii itarahisisha upatikanaji wa takwimu za mazingira kutoka sekta mbalimbali kwa ajili ya kufanya maamuzi sahihi yenye vigezo vya kitakwimu. Shiriki, napenda nitumie fursa hii kueleza baadhi ya takwimu zilizobainishwa kwenye ripoti hii ambazo zinaonyesha hali halisi ya mazingira nchini, na ninaahidi kuzitumia kikamilifu kwenye kupanga na kufanya maamuzi ya kisera katika uhifadhi wa mazingira nchini. Lakini matokeo pia yamebainisha upungufu wa kiwango cha mvua kwenye maeneo mengi ya nchi, Kwa kipindi cha mwaka 2012 hadi 2016, wastani wa mvua kwa mwezi umepungua kwa milimita 4.5 ikiwa na upungufu wa asilimia 5 ikilinganishwa na wastani wa mvua kwa mwezi kwa kipindi cha muda mrefu cha mwaka 1981 hadi mwaka 2010. Matokeo yanaonyesha sehemu kubwa ya nchi yetu imenufaika na misitu, imefunikwa na misitu, sorry. Misitu imechukua hekta milioni 48.1 sawa na asilimia 55, na eneo lote la ardhi hekta milioni 44.6 sawa na asilimia 93 ya eneo la misitu lina uoto wa miti, na takriban hekta milioni 3.4 sawa na asilimia 7 ni misitu inayohifadhi vyanzo vya maji, mikoko, misitu ya uoto wa pwani na hifadhi ya misitu ya serikali. Matokeo yanabainisha bado kuna kasi kubwa ya upotevu wa misitu. Kasi ya upotevu wa misitu imekadiriwa kuwa hekta 372,000 kwa mwaka kwa kipindi cha kuanzia mwaka 1995 mpaka mwaka 2010. Kuna utegemezi mkubwa kwa mazao ya misitu, biomass, kama kuni na mkaa kwa ajili ya nishati. Takwimu zinaonyesha kuwa asilimia 85 ya mizania ya nishati inayotumika nchini inatokana na mazao ya misitu kwa maana ya kuni na mkaa. Asilimia 9 ni nishati ya petroli, mafuta na gesi. Asilimia 5 ni nishati itokanayo na umeme na asilimia 1 ni nishati rejelezwa, renewable energy. Ripoti imebaini kuwa kuna ekari milioni 29.4 zinazofaa kwa kilimo cha umwagiliaji. Kati ya hizo ni asilimia 1.6 tu zinatumika na zinaweza kukidhi asilimia 24 na inaweza kukidhi asilimia 24 kwa mahitaji ya chakula nchini. Usimamizi wa maji taka. Ripoti imebaini kuwa kuna miji 10 tu yenye miundombinu ya maji taka na inahudumu wastani wa asilimia 20 tu ya wakazi wa maeneo ya miji Tanzania bara. Aidha, katika jiji la Dar es Salaam kwa wastani ni asilimia 20 tu ya maji taka iliyopo yanayokusanywa na kuzingatia kanuni ya afya, yani yale treated. Na karibu asilimia 80 ya maji taka yanayobaki huchafua mazingira. Usimamizi wa taka ngumu nchini unakadiriwa kuwa zaidi ya asilimia 80 ya taka ngumu zinazozalishwa huwa hazikusanywi. Ndugu washiriki, pamoja na juhudi zinazoendelea kuchukuliwa na serikali ya kuboresha utoaji wa takwimu rasmi katika kupitia sheria ya takwimu ya mwaka 2015, bado kumekuwa na changamoto hasa kwenye ukusanyaji, upatikanaji na utoaji wa takwimu za mazingira. Hiyo ripoti hii yatasaidia kuhuisha sera hii ya mazingira na kutoa mwelekeo mpya wa juhudi zetu kama taifa dhidi ya changamoto za kimataifa zinazoibuka miaka hivi karibuni kama mabadiliko ya tabia nchi, upatikanaji na usimamizi wa taka, hasa taka ngumu zinazotokana na matumizi ya vifaa na zana za kielektroniki e-waste. Hivyo, ili kuweza kupima ustahimilivu wa mazingira yetu, hatuna budi kuendelea kutoa takwimu za mazingira zenye ubora kwa vipindi mbalimbali na kuendelea kuelimisha umma athari za uharibifu wa mazingira katika maisha yao na kwa vizazi vijavyo. Napenda kutamka rasmi kuwa ripoti ya taifa ya takwimu ya mazingira ya mwaka 2017 imezinduliwa. Asante.
Serikali imepiga hatua kubwa katika kuweka mikakati ya utekelezaji wa SDGs tangu mwaka 2015, ikiwa ni pamoja na kufanya mikutano mikubwa miwili ya kitaifa kwa ajili ya kuwajengea wananchi uelewa mzuri wa SDGs na utekelezaji wake, kufanya tathmini ya hali ya upatikanaji wa takwimu za mazingira na kutathmini utekelezaji wake katika semina mbalimbali za kuwajengea uwezo wachumi na watunga sera kutoka serikalini na kutoka serikali za mitaa nchini kwa namna bora ya kujumuisha viashiria vya SDGs kwenye mipango ya maendeleo ya halmashauri zao ili kupunguza gharama za utekelezaji na kuongeza ufanisi katika utendaji kazi. Ndugu mgeni rasmi, kila baada ya kukamilika kwa utoaji wa ripoti za kitakwimu, NBS hufanya zoezi la uzinduzi wa matokeo ya ripoti husika. Lengo kuu likiwa ni kufikisha matokeo ya ripoti husika kwa wadau na kuongeza hamasa ya matumizi ya takwimu hizo kwenye kupanga, kufuatilia na kutathmini utekelezaji wa mipango ya